Naam. Kwa hiyo pale sasa ndo ikatokea, anatokea Al-Khidhri alayhi salamu, anakuta Dhulqarnaini anawapa wenzake taarifa ya visa vilivyotokea huko kwenye giza. Ndo anatokea watu, jamani, bali ya huyo hapo. Wakampokea pale. Dhulqarnaini anamwangalia rafiki yake, amebadilika. Unajua yale maji ni maji yana nuru ya ajabu, yana siri kubwa sana. Kwa hiyo mpaka toka nguo zile alizozama nazo zimebadilika, zinang'aa zaidi, ye mwenyewe kawa amependeza kuliko hata mwanzo. Yule ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu Dhulqarnaini, pamoja na Mungu kumpa milki ya dunia na akhera, lakini kaona huyu mwenzangu kuna kitu hapa amegundua, lakini hasemi. Akamuuliza, vipi, wapi ulikotokea Al-Khidhri? Huyu bwana, kisa cha kuitwa Al-Khidhri ni kwamba nuru yake ilikuwa ya kijani. Kwa hiyo alikuwa akikaa mahala hata pangekuwa na rangi gani, panabadilika huo muda yuko hapo panakuwa kijani. Ndio watu wakamuita mzee kijani, ndio chanzo cha hilo jina. Na chanzo chake kabisa ni kuna kigadeni fulani tu, ardhi yake ilikuwa kame, kavu. Basi alipanda hapo akakaa, akawa anafanya tasbihi yake. Alipofanya hiyo tasbihi yake, hiyo sehemu mimea ile ilinawili, ghafla ardhi ile ikawanda, pakawa kijani. Ndio watu walipoona Allahu akbar, hadha al-Khidr, huyu ni mtu anaobadilisha vitu kuwa vya kijani. Ndio hilo jina likashika ila yaumil qiyama. Unaona, lakini jina lake hasa ni Balia au Baliano. Anaitwa Abul Abbasi kwa sababu mtoto wake wa kwanza wa kiume alikuwa anaitwa Abbasi. Ndio ukisikia hilo jina wanapenda kuita watu Baba Abbasi. Haya. Sasa yule bwana kafika pale. Mfalme anamwambia, rafiki yangu, bwana, nilifikiri tumekupoteza kwenye kengele, sikuoni ukiifuata nini? Akaambia, bwana, nilipotea kweli, alhamdulillah, basi nimehangaika mpaka nimekupateni. Sasa akaambia, bwana, mimi kwenye kuzunguka wenzenu nimepewa hichi kijiwe hichi. Kijiwe kina rangi nzuri sana cha laini kama gololi. Akaambia, nilipewa na mtu mmoja nimemkuta huko sijui bwana, manake nimeenda sehemu mpaka ninashindwa kuelewa, sijui ardhi ya saba, sijui wapi, Allahu wa rasulu ala. Akaambia, hehe, vipi? Akaambia, nimepewa hichi. Yule bwana alicheka, lakini nilipomwambia natafuta maji ya uzima, ainul hayati, maji ya uhai ninywe, alicheka sana, akanambia, yote Mungu alokupa rafiki yangu, umepewa miliki ya duniani, umepewa miliki ya akhera, we ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, bado tu unahangaika. Haya, chukua hichi basi, madamu umekuja huku usiondoke bure. Ndo akanipa hichi. Sasa Al-Khidhri akamwambia, hebu tafuteni, tutengenezeni mzani tukipime, ndo tunaweza tukajua hichi ni nini. Wale watu wataalamu sana wa zamani wana nguvu, alafu akakusanya mawe, tengeneza papo, wakapata limzani lao likubwa sana. Akaambia, haya tukipimeni sasa. Bwana, kile kijiwe kikiwekwa kwenye kiganja cha mizani huku, ule upande wa pili hata mngeweka mawe ya kilo 500 500 ya unajua watu wa zamani wana nguvu, ananyanyua mtu jiwe tani moja anaweka huku, kikiweka hichi kigololi upande huu, kigololi kina lifanya lile jiwe linakuwa dogo, chenyewe kinakuwa kizito. Ajabu ya Rahmani. Basi watu walipima siku hiyo, wakapima na kupima, wao inawachekesha yale, uleteni na hiyo, wakiweka kigololi kinazidi uzito. Sasa yule bwana akawa anajiuliza, jamani, inatuchekesha lakini nini maana yake? Al-Khidhri akamwambia, hapana, hili ni somo amekupa, itakuwa ni katika malaika wa Mwenyezi Mungu au viumbe bora wa Mwenyezi Mungu. Kuna somo kakupa tu kwamba hata hayo maji ya uzima ukiyapata unywe, basi bado utaendelea kutafuta vitu vingine. Ndio desturi ya binadamu, sio kwamba anakugombeza we ni mtu mbaya au umekosea, ila kakupa somo kwamba desturi ya kibinadamu ni ndivyo mlivyo. Usizani kwamba kwa kupata hayo maji uyanywe kwamba ndo sasa itakuwa mwisho wa matamanio yako na kuomba kwako. Hapana. Hicho ndicho alichokufundisha. Ndio maana alikuuliza mwanzo, je, ufalme wote Mungu akakupa wa mbinguni na duniani na akhera, bado unahangaika kutafuta vitu vingine? Rafiki yangu, huyo alikuwa kwa nia njema tu anakufundisha kwamba ndio desturi ya wanadamu tulivyoumbwa, kutamani vizuri huwa hatuache hata ifanyeje. Na ndio Mtume wetu anasema mwanadamu hata ukimpa milima miwili ya dhahabu au mabonde mawili yalojaa haswa dhahabu, alafu atakuuliza kwani alikuwa mangapi? Kabla hajapokea hiyo unamuuliza, bwana, haya tumekupa ya kwako. Kabla hajasema asante atakuuliza kwani alikuwa mangapi? Ndio haya haya mawili tu au kulikuwa na la tatu?
Anajichekesha chekesha. Ina maana ukimwambia kuna wengine atakwambia ninaomba nayo. Ndio desturi ya binadamu. Kwa hiyo Al-Khidhri anamwambia Dhulkarnain kwamba hapo ni somo tu umepewa, kwamba si wanadamu ndivyo tulivyo. Hata ukipewa hayo maji ukanywa wewe, bado kesi ya kutaka vitu vingine itaendelea, ndio desturi yetu. Basi pale kwenye ile hikima aloitoa Al-Khidhri, Dhulkarnain akamwambia Allahu Akbar, e bwana, wewe ndio uliokunywa hayo maji, wewe ndio Mungu akakuchagua jukumu hili la kuuhami Uislamu na kuwa mwalimu wa kila Waislamu watakapokuwa wapo katika karne zozote. Wale Waislamu wanaoitafuta haki na kuipiga dini ya kweli, utakuwa ni mtu wa kuwasapoti na kuwaunga mkono, eh? Wewe ndio mwalimu wao na wewe ndio uliochaguliwa na Mungu kwa kazi. Watu wakamjua, walipomjua si wanamgombea mtu mkubwa, mtu mkubwa. Aliwapotea hapo hapo, na kuanzia hapo ndo Mungu akampa hilo jukumu sasa, kwamba kuishi kwingi umekupata. Kwa hiyo kazi yako itakuwa ni kuhakikisha katika kila karne mujaddidul karne atakayekuwa yuko mtu wa kuhuisha karne yangu imani za watu na kuziimarisha, basi utakuwa wewe ndo mwalimu wake, wewe ndo unawapa darasa watu na kuwahamasisha na kuwaongoza kuhakikisha wanafanya yaliyo sawa, njia za kupita utakuwa ndo mtu wa kuwaelekeza. Hilo ndo jukumu kapewa Al-Khidhri alayhi salam tangia wakati huo, yuko hai mpaka sasa. Sasa wanachuoni wanaleta tu, unajua wanachuoni siku zote ni watu wa mbilinge mbilinge, kwa hiyo kuna wengine wanasema hapana hapana hapana, lakini hiyo habari iko wazi sana. Huyo bwana yuko hai kwa sababu tumekubaliana kwamba shariba min aini alhayat, mtu ambao mtu akinywa maji yake anaishi sana, huyo bwana aliyapata akanywa. Kwa hiyo wenzake aliokuwa nao kwenye hivyo vita na kwenye kusambaza Uislamu wote siku zao zilipofika waliondoka, lakini yeye yuko kwa sababu ya ile kufanikisha kuyapata yale maji. Ndicho alichozungumza Ibn Munzir katika Targhibu wa Tarhibu, na kaifafanua vizuri sana hiyo habari Yuko huyo bwana, na ndivyo walivyozungumza wanachuoni ambao wanasema alihudhuria mazishi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akawapa pole maswahaba. Anasema bwana mmoja, anasema amekuja nywele timu timu, amechoka, uso umechakaa, uchungu wa kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawapa pole maswahaba, akaambia chochote mlichopewa na Mwenyezi Mungu basi aminini atakuja kukichukua, na nyinyi cha kwenu leo Mungu kakichukua. Lakini kitu kimoja tu Mungu haondoki nacho, muongozo na msimamo na imani na uthabiti wa watu waliokuwa wamesimama na hicho kitu kizuri. Mlipewa mtu bora katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, poleni, lakini Mwenyezi Mungu kachukua kiumbe chake kakubakisheni muongozo wake. Basi ushikamaneni, mtafika alikofika bwana wenu. Amesema hivyo huku analia, alafu akatoka mbio akaondoka. Wakasema baadhi ya maswahaba, innahu Al-Khidr alayhi salam. Habari zake ziko vizuri inshallah. Nikipata vile vitabu vya alivyohudhuria mazishi ya Bwana Mtume nitakurushieni ili kusudi tuwe tunazungumza vitu angalau kidogo kwa kuashiria uonekanaji wake, ili mjue kwamba ni jambo wanalijua watu wengi. Sasa huyo bwana ndiko katika kazi ya kufundisha watu, wale watu waliokuwa sawa sawa. Mzee, usifikiri kwa kielimu chako hichi cha umetoka chuo kikuu cha Al-Azhar, sijui umetoka wapi, ukazani kwamba na wewe una haja ya kusuhubiwa na Khidhri na una umuhimu wa kuja. Wewe bado sana. Wako watu wale ambao Mungu kawafundisha elimu za dhahiri akawafundisha na za batini. Ziko elimu za dhahiri na za batini. Wale mabingwa wa elimu za batini, elimu za kiroho, wengi wao ndo mara nyingi hutokea akawa suhubu sana na kuwafuata mahala wanapokuwa wapo. Sheikh Uwesu, kama mkienda Somalia hapo watu wanajua haswa kuna misikiti miwili imejengwa pale, haikujengwa na wanadamu. Wananchi wa hapo walilalamika hawana msikiti na hali yao dhaifu, aliita tu Al-Khidri, basi aliitika mtu naam, akatokea mtu mbele yake pale na watu wamejaa, akaambia naomba tusaidie hapa, tunahitaji msikiti mkubwa sana uwe zawia yetu. Watu hapa uwezo wao mdogo, wanataka lakini nguvu hawana, hela hawana, tusaidie. Akamwambia labbaika Sheikh, umepata, hapana wasiwasi, niendeleeni na shughuli zenu. Naam. Walikuja asubuhi wakakuta msikiti mkubwa upo mpaka leo unaitwa Masjidi al-Khidri. Upo hapo Somalia mpaka leo unaitwa Masjidi al-Khidri. Waulizeni wa Somalia, na sio mmoja, miwili, nakumbuka kitu kama hicho. Yule alikuwa ni wali wa Mwenyezi Mungu alofika makamo. Sasa kataa ili utuambie wewe alojenga msikiti kwa usiku mmoja asubuhi nani kwa siku moja asubuhi yake watu wakaukuta ni nani? Ulikuwa wewe? Kwa hiyo mawali wa Mwenyezi Mungu hayo yapo, na huyu ndo muallimul auliya, mwalimu wa mawali wa Mwenyezi Mungu.
Kwa haja yoyote itakayokuwa ipo, asuhubiane nao, ahusiane nao, awasiliane nao, hufanya hivyo. Hicho ni kipawa cha Mwenyezi Mungu, tena humpa anayependa katika waja wake. Sisi kwa vile hatujui na hatujafika hiyo hatua, turizike na tulipo, na wale wenzetu ambao Mungu kawapa hiyo hali, tushukuru Mungu na kuomba kwa baraka zao, na sisi Mungu atupokee katika makundi yao inshallah. Ndivyo inavyokuaga. Sasa huyu ndiyo yule ambaye Nabii Musa alikumbanishwa naye. Ndio ukitaka kujua kwamba kweli huyo ni mwalimu katika mwalimu, iwe ni mitume iwe ni mawalii, yeye alikuwa ndo mwalimu wao na ndo muongozi wao na ndo mshauri wao na ndo mwelekezi wao katika baadhi ya mambo yaliokuwa muhimu na nyeti, kama ulivyoona kwa Nabii Musa. Habari zake ni ndefu na bahati nzuri ziko kwenye Qur'ani, baadhi yenu wanazijua vizuri. Kwa hiyo nafikiri kiasi hichi kinatosha. Wala mimi sio kwamba nimesema kwa jinsi inavyostahili, nimeona nidondoe kidogo angalau mpate kumjua kwa makini, na kwa sababu leo ni siku ya somo la historia, nimeona itakuwa bora kwa sababu watu wengi wamependekeza na kuomba somo la leo liwe ni historia kuhusu bwana mkubwa huyu Al-Khidhri alayhi salam. Inshallah nafikiri tuombe Mungu kwa baraka zake Al-Khidhri, sisi Mungu atukutanishe naye bure tu, wala hakuna haja ya kuwa mawali wala watu wema sana. Iwe ni ataa min indillah, kipawa tu Mungu katugawia bure tu. Kwani hivi umezaliwa we mweupe mrefu, ilikuwa umeomba dua gani au umefanya ibada gani kuyastahiki hayo? Wenzako wamezaliwa wafupi, we usi walikuwa wamefanya kosa gani? Si Mungu tu kaamua hivyo hivyo. Hata akitaka pia na sisi tunaendelea kutawasali na kutawakal kwa baraka za Al-Khidhri alayhi salam. Mwenyezi Mungu atukutanishe naye, lakini mwisho uwe kheri, sija akatukutanisha naye tukakosa radhi kabisa na kulaaniwa. Amina. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa baraka zake na khasaisi zake na baraka za rafiki zake wapenzi wake, Mungu atufanyie mambo yetu kwa mazuri na njia zetu za kufanikisha mambo yetu Mwenyezi Mungu azinyoshe ziwe safi, lakini azifupishe tufike haraka kwa tunachokihitaji na tukipate na manufaa na faida na maslahi na mafanikio yake yawe wazi juu yetu na dhahiri kwa ajili yetu. Amina. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasitokee na cha kutukwaza hapa duniani wala akhera katika haja na mahitaji yetu na matarajio yetu inshallah.